Kuna hii taarifa juu ya kutekwa kwa katibu wa vijana wa CHADEMA BAVICHA huyu ambaye hajulikani wapi alipo. So bana, kuna hii taarifa ambayo Askofu Mwamakula ameamua kuifichua na kuweza kuwashambulia baadhi ya watu, lakini pia baadhi ya sekta ambazo anaona yeye zilihusika kwa namna moja ama nyingine. Aliandika hivi Askofu Mwamakula na nukuu: ndugu wa Tanzania, tumeshtushwa na kusikitishwa na taarifa juu ya kutekwa na kupotezwa kwa katibu wa vijana wa CHADEMA BAVICHA mkoa wa Mwanza Amani Manengelo. Kutekwa kwa Manengelo ni mwendelezo tu wa wimbi la utekaji na mauaji dhidi ya viongozi wa CHADEMA nchini. Ili kujua ni nani aliye nyuma ya matukio haya, ni lazima tutafakari mambo haya yafuatayo. Akaanza jambo la kwanza. Miezi michache iliyopita, kijana mmoja wa UVCCM kanda ya Ziwa alinukuliwa mbele ya kamera akisema wao UVCCM wakipoteza wakosoaji polisi wasiwatafute. Sisi askofu tulipiga kelele tukitaka CCM ijitenge na kauli hiyo na kutaka jeshi la polisi lichukue hatua dhidi ya huyo kiongozi, lakini hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa. Namba mbili, akasema kauli hiyo haikuwa na tofauti pia na kauli ya kiongozi mmoja wa UVCCM kule Kigamboni aliyenukuliwa akisema kuwa wao wakiumiza wenzao chama chao kitawaombea radhi. Sisi askofu tulitoa wito wa viongozi wa CCM kujitenga na kauli hiyo, lakini hakuna kilichochukuliwa. Namba tatu, anasema mkuu wa wilaya mmoja wapo katika mkoa wa Arusha alinukuliwa akieleza baadhi ya mambo yaliyofanyika mapolini dhidi ya wapinzani ili kufanikisha ushindi wa CCM. Taarifa za ndani tulizonazo ni kuwa mtu huyo aliondolewa tu ukuu wa wilaya, yani aliwajibishwa kisiasa, lakini anaendelea na majukumu mengine kwa kuwa ni mtu wa kitengo. Hakuna taarifa zozote juu ya kushtakiwa au kuhojiwa juu ya kauli zake juu ya mambo yaliyokuwa akiyafanya mapolini kwa ajili ya kusaidia CCM ishinde uchaguzi. Namba nne, kwa ujumla watoaji wa kauli hizo hakuna hata mmoja aliyechukuliwa hatua za kisheria. Akaenda namba tano akasema mwaka 2024 pekee vijana wanne wa CHADEMA walitekwa na kupotezwa, huku kiongozi mmoja wa CHADEMA aliyetekwa na kuuawa. Kiongozi wa baraza la wanawake wa CHADEMA Aisha Machano alitekwa, aliteswa na kudhalilishwa, huku watekaji wakimtishia akisema atauawa. Namba sita, katika matukio yote hayo haijaonekana nguvu yoyote kutoka kwa wenye mamlaka ama jeshi la polisi kuonyesha kuwa wanakerwa na vitendo hivyo hivyo zaidi ya kutoa kauli za kiitifaki. Namba saba, watekaji wote wanaelezwa kuwa wanatembea na pingu na wanajinasibisha na jeshi la polisi kwa maneno, mazingira na hata matendo. Hii ni ishara kuwa watekaji hutumwa na pia hulindwa na watu wenye mamlaka wenye nguvu kisiasa. Namba nane, katibu mkuu wa CCM Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi amesema kuwa Tanzania kuna genge la utekaji. Kauli hiyo ilitosha kabisa kwa idara ya usalama wa vyombo vya dola kwa ujumla wake kulitafuta hilo genge. Kimantiki, hoja hizi zinajenga hisia kuwa ama watekaji wana uhusiano wa moja kwa moja na vijana wa UVCCM ama CCM wenyewe, baadhi ya watu ndani ya jeshi la polisi na baadhi ya watu katika mamlaka wenye nguvu kisiasa. Haiwezekani idara ya usalama wa taifa isijue ama ishindwe kujua watekaji wa matendo hayo, wanaoratibu, wanaogharamia na wanaofaidika nayo. Idara ya usalama kushindwa kuzuia ama kukomesha utekaji, upotezwaji na hata uuaji wa wanasiasa wa upinzani kunajenga hisia kuwa idara ama uendeshaji matukio hayo ama inatumiwa kuendesha matukio hayo. Hali hii huinajisi idara ya usalama, kwani ndio chombo pekee ambacho kinatakiwa kisiwe sehemu ya matakwa ya wanasiasa. Idara ya ulinzi na usalama ina kazi ya kuwalinda vijana badala ya kuwaacha kupotezwa na wanasiasa wenye uchu wa kisiasa, huku wakitumia idara hiyo ama wakiwaamia pia baadhi ya watu ndani ya idara. Hivi ni kweli idara ya usalama inashindwa kuwajua watu walomteka na kumua mzee Ali Kibao?
Je, ni kweli idara ya usalama imeshindwa kujua walomteka Soka? Idara ya usalama imeshindwa kabisa kujua Donius Kipanya na wenzake walitekwa na nani? Je, hii idara ya usalama ambayo rais anaitegemea kupata taarifa hata za migongano ya viongozi wa CHADEMA? Ni kwa sababu hiyo umma utoe shinikizo kwa mamlaka kueleza ni kwa haikuwa kuchunguza kuchukua hatua tu za kisheria dhidi ya watu wanaotoa kauli za kuashiria kuratibu vitendo vya utekaji kama inavyotolewa hapo juu. CCM haijawahi kabisa kujitenga na kauli hizi licha ya sisi kutaka kila zilipotolewa wajitenge nazo. Tunahisi kuwa CCM ndio wanufaika wa vitendo vya utekaji na viongozi wa CHADEMA, hasa ikizingatiwa kuwa hakuna kiongozi wa CCM aliyewahi kutekwa. Kama jeshi la polisi limemkamata Dr. Slaa kwa kauli ambazo alizitoa hadharani ambazo hadi sasa hakuna aliyethibitisha kuhusu madhara yake kwa mtu. Kiongozi wa jamii iwe jeshi la polisi ilishindwaje kuwakamata vijana wa UVCCM na aliyekuwa mkuu wa wilaya ambaye alitoa kauli zinazotoa ishara kuwa walioyatamka ndio hayo yanayotokea? Je, ni nani anajua mambo ya polini anayosema yule DC? Je, ni nani anajua kiongozi wa UVCCM anayowapotezea wapi watu? Je, kwa nini jeshi la polisi haliweki juhudi katika kutafuta viongozi wa CHADEMA walotekwa na kupotezwa? Je, ni jeshi la polisi limetii kauli za vijana wa UVCCM? Lakini kama kijana Manengelo hatapatikana, basi CCM, jeshi la polisi na wenye mamlaka katika nchi watajiweka katika mazingira mazito sana mbeleni. Hisia za wananchi juu ya utekaji zikifikia kilele, kutakuwa na mwisho mbaya kwa watu walio katika vyombo hivyo. Njia pekee ya kujiepusha na haya ni mamlaka kuhusika kutoka hadharani na kutangaza kampeni ya manhunt hadi kijana huyo na wengine wapatikane. Sisi Askofu tumetimiza wajibu. Ezekieli 33 mstari wa kwanza mpaka 20. Je, nini kimekushangaza? Je, nini maoni yako? Huu ndo ujumbe aloandika Askofu Mwamakula.